Kupitia barua hii kutoka Wizara ya Afya na ile ya Elimu, sasa shule zote hazina budi ila kuhakikisha wanafunzi wote wanarejea nyumbani kama njia moja ya kuzuia maambukizi ya virusi vya homa ya korona. Katika barua hii, wakuu wa shule wametolewa masharti ya kuzingatia wakati wakiruhusu wanafunzi kwenda makwao, huku wakishauriwa kuwasafirisha kwa mabasi ya shule na kuwafikisha maeneo salama ambapo watapokelewa na wazazi wao. Katika shule hii ya Umoja ya kaunti ya Bungoma, mwalimu mkuu Tobias Kisa anasema hatua ya rais ilikuwa ya busara, kwani idadi ya wanafunzi ni kubwa na ingekuwa vigumu kuhakikishia usalama wao.
Kupanga foleni watoto 3,000 na zaidi kuosha mikono, ingekuwa kwamba kazi yenu kwa hiyo ni kuosha tu mikono, haikuwa kusoma.
Aidha, aliongeza kuwa gharama ya kununua sabuni spesheli ingekuwa juu.
Wasiwasi yangu ilikuwa sabuni tunanunua kiasi kipi, na pesa ya kununua hii sabuni ili watoto 3,000 na kuosha mikono ingetoka wapi? Maji ilikuwa pia shida.
Na katika kaunti ya Nakuru, wanafunzi walielezea hofu yao, haswa wale wa kidato cha 4 ambao walifika shuleni humu leo na kupata milango imefungwa, ombi lao likiwa kuruhusiwa kuchukua vitabu vyao ili angalau waweze kuendeleza masomo yao wakiwa nyumbani.
Hapa hivi tunakami kusoma hapo hivi, tunajitoleaga yetu yote. Then sasa tunakuja leo tunapata geti imefungwa. Man, inatuumiza kaa form fours.
Tujui shule tutakuwa out for how long, but enyewe kitu mimi nitasema kwa form fours wasi lose hope, waendelee kujisomea hapo nyumbani. It can make a big difference.
Na kaunti ya Kwale, shule zilisalia wazi baada ya wanafunzi waliofika hapa kurejeshwa nyumbani, huku wazazi wakidai kuwa hali hii imewatia tumbo joto wanafunzi.
Sasa wakiwa njiani, huwezi jua akifika nyumbani atakuwa amepatikana na janga gani.
Vyuo vikuu pia vimefuata agizo hilo la rais licha ya kuwa vina hadi Ijumaa kuhakikisha kila mmoja ameondoka. Chansela wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama ametangaza kufungwa kwa chuo hicho na kuwataka wanafunzi kuondoka kufikia Ijumaa.
We have also asked our members of staff who have material which is ready for e-learning to work with the director of ODeL to ensure, and with their deans of faculties and directors, to ensure that those students continue learning online, even those who are not registered initially online, so that they can complete their program on time.
Chuo cha Mount Kenya vilevile kimewaagiza wanafunzi wake kurejea nyumbani ifikapo mwisho wa siku hapo kesho. Robi Omondi, K24, saa 1.